Shirika la Viwango nchini TBS limetoa vyeti na leseni za ubora kwa wazalishaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo vinywaji vikali, vyeti ambavyo vimekabidhiwa na Katibu Utawala Msaidizi Mkoa wa Mwanza, Viwanda na Biashara, Patrick Kalangwa. Akikabidhi vyeti hivyo, Patrick amehimiza wazalishaji hao kuendelea kuzalisha bidhaa zenye ubora ili kutoa ushindani kwa makampuni ya nje ya nchi. Chazi Mseti, Wasafi Media, Mwanza.
Kwa mafunzo haya lazima mtakuwa mmeboresha namna ya packaging na namna ya uwekaji wa vitu kweli kwa viwango kama shirika lenyewe linavyoitwa. Kwa maana hiyo, tunapokuwa tumepanua wigo wa soko, ina maana tumepanua ukubwa wa shughuli yetu. Ni kwamba Waswahili tumejijengea tabia ya kuto research au kuyafahamu mambo kwa upana wake. Mfano, kwa sasa hivi kuna malalamiko ya watu walio wengi wanasema bei za vyakula zimekuwa juu kwa sababu wamefungua mipaka. Kufungua mipaka inaonekana kama jambo baya kwa sababu tu ilifika mahali watu hata motisha ya kuzalisha sana haikuwepo kutokana na kukosa uhakika wa masoko. Lakini sasa serikali ya awamu hii imeamua kufungua masoko, wajasiriamali, wakulima na kila Mtanzania ambaye anaguswa na mwenye moyo wa kujituma apate soko la hapa ndani na masoko ya nje. Ni kwa kufanya hivyo tu ndio tutapanua bidhaa zetu na tutapanua uchumi wetu, na kweli tutaingia uchumi wa kati bila kutumia nguvu nyingi sana kumwelezea mtu kwamba sasa hivi sisi tuko kwenye level fulani.
Lengo ni kutoa hamasa kwa wazalishaji waweze kuhamasika na waweze kutengeneza bidhaa ambazo zinakidhi ubora, lakini mwisho wa siku tuwe na soko au bidhaa ambazo ni salama kwa matumizi ya binadamu, lakini pia ni salama kwa mazingira yetu. Kuongeza imani kwa umma juu ya ubora, kukubalika sokoni, zitapata faida ya kiushindani katika masuala ya ubora na ushindani sokoni, kuingia na kuuzwa katika soko la Afrika Mashariki pasipo kufanyiwa vipimo zaidi. Mgeni rasmi, Mwanza au kanda ya Ziwa ni kanda ya kimkakati kabisa ambayo hii imezungukwa na mipaka karibia nchi zote za Afrika Mashariki, si ndio? Kwa hiyo sasa bidhaa hizi za kwetu zikipata nembo ya ubora leo, basi tuna makubaliano ndani ya nchi wanachama Afrika Mashariki kwamba bidhaa hiyo itaenda huko pasipokuwa na kazi tena ya kuanza kuhakiki masuala ya.
Farmland Farm tunafanya ufugaji wa kuku na pia katika ufugaji huo tunazalisha kuku wa nyama, ambapo tunafanya uchinjaji, tunafanya processing, tunapaki na kuhifadhi, then inafuata hatua ya kusambaza kwa wateja wetu. Biashara imeendelea kuwa vizuri kwa muda wa mwaka mmoja, imekuwa inakuwa, na kwa siku ya leo imeonyesha jitihada zetu baada ya kupata nembo ya udhibiti wa viwango ambao ni TBS. Leo tumekabidhiwa vyeti vyetu rasmi, lakini mbali ya uzalishaji wa kuku wa nyama, pia tuna mazao bora kabisa ya mayai mazuri yenye protini na yenye kiwango cha juu pia.
Tunawapongeza sana serikali kwa kutupatia vibali vya mbalimbali vya kutengeneza bidhaa zetu na kuingiza sokoni bila shaka yoyote. Soko bado hayajawa mazuri sana kwenye hizi biashara za mifuko tunayodili nayo sisi. Masoko sio mazuri.